Baba ndio mwendelezaji, msingi wa kila kitu kwenye familia yake. Ili baba atimize wajibu mzuri na Mungu, awe na uhusiano mzuri na Mungu, uhusiano mzuri na Mungu. Tusitegemee tu elimu zetu. Inawezekana tupo kwenye jamii, lakini tukasahau kwamba uhusiano wetu na Mungu unavyokuwa karibu ndivyo tunatazamiwa tuwe baraka zaidi kwa wengine. Tuwe baraka kwenye familia zetu. Kwa hiyo umeuliza swali, nafasi ya baba katika malezi. Ikiandaliwa semina tutazungumza zaidi kwa undani mambo mbalimbali, lakini nimalizie kwa kusema hivi. Kwenye maisha ya watoto wake leo ndivyo watoto wake watakavyokuwa kwenye maisha ya baba yao baadaye. Narudia tena hili neno, jinsi watakavyokuwa kwenye maisha ya baba yao baadaye. Wa baba wote mfahamu hilo. Thamani yako kwa watoto wako, anavyokuwa mbali na watoto wake ndivyo anavyojimaliza. Ndio maana sasa hivi unajua wanasema fainali uzeni, eh? Fainali uzeni. Unajua huku huwezi kuona, eh? Sasa hivi huwezi kuona. Hebu ngoja ufike sasa, unaitwa umefika uzeni, eh? Labda umestaafu hivi sasa na hivi, alafu watoto wako ni watu wazima sasa, alafu unategemea wafanye vitu kwa ajili yako pia. Hapo ndipo utaanza kuonja ulichopanda. Ndio maana tunasema kila mtu atavuna alichopanda. Hicho unachowekeza sasa ndicho utakachovuna baadaye.